Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mpendwa unayetutazama hapo nyumbani na popote ulipo kwenye vipindi vyetu. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako kwamba umekuwa mpendwa katika programu zetu. Mungu akutende mema kwa kufuatilia pia TV yetu ya Shiloh kila siku kuona vipindi vingine pia kando na kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Shilo TV tuko sasa Kenya nzima. Unaweza kuona vipindi vya Bishop Wafula ambaye ni baba yangu, na vipindi vyetu vingi vya kanisa letu la Mombasa na hapa Bungoma na matawi yetu. Mungu akubariki na kutenda mema. Nataka tuombe kisha tuingia katika ibada asubuhi ya leo. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya ibada hii ninapoenda kusema na mtumishi wako, kanitumie kubariki maisha yake. Nimekamata roho zote kinyume na mpendwa huyu, roho za kutuma na kujituma hazina uwezo masaa haya, katika jina la Yesu Kristo. Uwe nasi tangia mwanzo mpaka mwisho, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Karibu sana mtazamaji, majina yangu naitwa Mchungaji Ratori. Ratori ni mchungaji wa Shalom Miracle Church Bungoma Town, na Mungu atakubariki sana. Nilianza ujumbe huu kuhusu kushinda roho ya umaskini na imekuwa ni series ndefu. Ninaomba leo tuende pamoja ili nimalizie sehemu ambayo imebaki, na Mungu atakubariki sana. Leo tutakuwa tunamalizia kuhusu kushinda roho ya umaskini, na wiki ijayo tutakuwa tunaanza somo lingine, na Mungu atakubariki sana. Kitabu ni cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2. Biblia inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Nataka asubuhi ya leo niseme naye kuhusu kushinda umaskini sehemu ya mwisho. Na sehemu ya mwisho tutazungumzia kuhusu rest ama kupumzika. Sijui wewe unachukuliaje wakati hauko kazi na unapumzika. Kuna watu wengi ambao wameshindwa kufanya kazi hata effectively kwa sababu wanafanya kazi sana. Mtazamaji wangu sikilize, si kufanya kazi sana ina matokeo yaliyo sawa. Kuna watu wanachoka, anaamuka asubuhi ana uchovu na anabeba ule uchovu anarudi nao kazini. Mtu wa Mungu, unapofanya kazi na mwili wako umeanza kuchoka, unajiua polepole. Ukifanya kazi bila kupumzika, umeanza kujiua polepole. Mwili huu ni kama engine. Lazima kuna kipindi engine ya gari inahitaji service, inahitaji kuwekwa oil, inahitaji kutengenezwa ili kwamba iwe na uwezo wa kwenda kilomita nyingi bila kusikia uzito wa milima na sehemu ambazo zina challenge ya kukimbia. Mara nyingi watu wengi hawajajua element hii, na ndio maana utapata mtu anaamuka saa 10 asubuhi, amesaa kutoka anaenda shughuli, analala saa 5 ama saa 6 usiku, analala masaa kama 5 ama 4. Roho yake hailali, akili yake hailali, mwili ndio unanyamazanga tu. Maandiko yasema na Mungu akafanya kazi ya kujenga ama kuumba vitu siku 6. Siku ya saba aliacha, hakufanya chochote. Siku ya saba hakuumba kitu. Maandiko yanasema na Mungu akapumzika. Siku ya saba akaanza kubarikia kazi ambaye alikuwa ametengeneza. Mtazamaji wangu, ninaongea na wewe. Ninajua unaweza kuwa na mambo ambayo yanakusukuma kwenda kazini kila siku. Kuna hali ambazo zinakusukuma kila siku kwenda biashara yako, lakini ujue mwili huu una vipimo vya kufanya kazi. Haleluya! Mwili huu una vipimo. Ijapokuwa wakati mwingine unaona kama hausikii kuchoka, lakini mwili huu una vipimo. Kuna kipindi utaanza kuona unasinzia mchana, tayari mwili una communicate tiredness. Utasikia unatoka, mwili unauma all over, inaanza kusignal kwamba kuna fatigue katika mwili. Na dawa ya uchovu si Panadol. Dawa ya uchovu ni kupumzika. Tumejaribu kumeza hata painkiller kwa sababu tunataka kuondoa uchovu, ile pain ambayo inasababishwa na fatigue. Pain itaondoka, lakini haitaondoa uchovu. Mtu wa Mungu, hauwezi kuwa productive, hauwezi kuinuka kimaisha na mwili wako tayari umechapa. Unahitaji muda wa kubreak, wakati mwingine tu pengine na familia yako, wakati mwingine tu pengine wewe peke yako, wakati mwingine tu pengine na marafiki zako, ili uwe na muda wa kuruhusu mind yako, spirit yako, soul yako, body yako iwe na muda wa kupumzika. Haleluya! Mungu akiwa Mungu alipumzika siku ya saba, aliacha kazi zote, aliacha kuumba, akasema kile nimefanya kimetosha. Na Maliki nasema akapumzika. Haleluya! Nataka nionyeshane mambo machache hapa ambayo yanasababisha watu wanakosa. Jambo la kwanza, watu wanakosa kupumzika kwa sababu ya anxiety, wasiwasi. Kuna watu ambao wanaishi na wasiwasi tu, wasiwasi tu. Akiamka asubuhi ana wasiwasi kama atapata ama atapata na hajatoka. Kuna watu wana wasiwasi tu, ajui kama anaenda kupokea. Yaani wasiwasi inaua level ya imani. Mtu anapotoka asubuhi aamini ya kwamba atapata. Ile siku ambayo hujaenda unaanza kujuta, oh, labda kama wateja wamekuja wakanikosa. Mtu mtazamaji wangu asubuhi ya leo, naomba niseme hivi: you are not made up of customers. You are not made up of people. Wewe ni Mungu amekutengeneza. You can do without those people. Unaweza kukosa wale wateja na Mungu akawa na njia nyingine ya kukusustain. So jambo la kwanza ambalo linazuianga watu kupumzika ni roho ya wasiwasi, usumbufu wa mawazo, usumbufu wa akili, usumbufu wa kile nitakula na kile nitakunywa. Maana yasema do not be anxious for anything, in everything give thanks to God. Kwa hivyo katika hali zote mshukuru Bwana. Hauna, mshukuru Bwana. Leo umepumzika, uko nyumbani, hujaenda kazini, jifundishe kuambia wateja wako Sunday sipatikanangi, ama Saturday ni siku yangu ya kupumzika, sitapatikana. Na uzime simu zako, hata watu wakutafute waseme tumeenda kwa duka ya fulani ama tumeenda kwa fulani tukamkosa. Wakija nyumbani wanakuta milango imefungwa, kumbe uko ndani na wewe una muda na familia yako na unapumzika. Haleluya, mtu wa Mungu. Element hii ni ya muhimu sana kwa productivity yako ya kimaisha. Element hii ni ya muhimu sana kwa productivity ya maisha ya mtu. Mwili wako ukianza kuchoka, kuna vitu vingi ita affect. Ita affect performance yako ya kazini, ya mwili wako. Hata kama umeoa, utaanza kushindwa majukumu fulani kama mume kwa nyumba, kwa sababu mwili wako umechoka, hauwezi kufanya majukumu ya nyumbani. Mtazamaji wangu unasikiliza leo, unahitaji muda. Haijalishi una matatizo kiwango gani, haijalishi una shida kiwango gani, haijalishi unadaiwa kiwango gani, haijalishi una madeni kiwango gani, unahitaji muda wa kupatia mwili wako nafasi ya kupumzika ili uwe na uwezo wa kutoka na ujitume. Haleluya, mtu wa Mungu. Jambo la pili, roho ya kutotosheka. Kuna watu ambao hawapumzikangi kwa sababu hawana muda hawatosheki. Hata Jumapili kuna walokole wameshindwa kabisa kupatia Mungu hiyo siku, wameshindwa kabisa kupatia Mungu masaa ya ibada. Mtu anakuja kanisani na ameweka simu alarm kwamba ikifika saa fulani nitachomoka, anaenda appointment ya pesa. Mtu anaenda kanisani masaa 3, anafanya kazi kwa wiki masaa 50. How can 3 hours carry 50 hours? Unafanya kazi masaa 50, unaenda ibada masaa 3, unataka neema ya masaa 3 ikubebee masaa 50. Hata mtu akienda kanisani roho yake haiko pale, hata akiwa kwa ibada roho yake haiko kwa ibada. Kwa nini? Ni kwa sababu tu roho yake inataka kwenda kupata na kupata na kupata na kupata zaidi. Mtu wa Mungu, roho ya kutotosheka hufanya watu wengi wakakubaliana na appointments na opportunities za kifedha ambazo sio za kiungu. Mali ambayo mtu anatafuta kwa sababu hana roho ya kutosheka, huwa mtego, huwa mtego kwa imani zetu, huwa mtego kwa misimamo yetu. Kusema no kwa opportunities za kifedha ambazo zina interfere na masaa ya Mungu inakuwa ni shida. Kusema no kwa opportunities za pesa ambazo zinaingiliana na masaa ya Mungu inaanza kukushinda. Unaanza kuona kuna mtu amekuahidi kuja Sunday, anakuletea pesa 500,000, milioni 1, na wewe hiyo Jumapili unahitaji kwenda ibada kuabudu tu, unaanza kutafuta vijisababu vya kutoenda kumtumikia Mungu. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, we are not made up of money. We are not made up of people.
We are made by God. We are the image and the likeness of God. Uchukue muda wa kupumzika. Mungu anajua changamoto yako. Mungu anajua shida yako. Mungu anajua hali yako. Na kila unapoenda kazini uwe na mawazo yaliyotulia. Usiwe na roho ya kutotosheka. Usiwe na roho ya wasiwasi. Wasiwasi haikuongezi chochote. Roho ya kutotosheka inafanyanga mtu anajipatia shughuli mingi, lakini matokeo ni machache. Haleluya, mtu wa Mungu. Jambo la tatu ambalo linasababisha watu wengi wanashindwa kupumzika ni fear of the unknown. The fear of unknown. Hujui kesho itakuwaje. Wale watu ambao wanasema ninaondoka leo, nikipata nitakula, kesho sijui. Watu wengi wamekuwa mateka wa mahitaji yao. Watu wengi wamekuwa mateka wa mambo wanaoyataka. Ibada zimekosa miguzo. Leo hii unakuta mtu amekaa kanisani hata miaka 5 bado anafanyiwa deliverance, bado anatolewa mapepo. Mtu amekaa kanisani mpaka amekuwa ni kiongozi kanisani, lakini bado anatolewa mapepo. Nisikize mtu wa Mungu, mlango unaofanya mtu anapagawa, mlango ambaye hufanya mtu akapagawa ni mind. Mind ya mtu ikianza kwenda maeneo ambayo sio ya kiungu, hata akiwa kanisani atapagawa tu. Mind ya mtu ndio inakuanga mlango, entrance ya vitu katika mwili vinapitianga kwa mind ya mtu. Unaweza kuwa unakuja kanisani lakini mind yako haiko church. Unaweza kuwa unakuja ibada lakini mind yako haiko kwa ibada. Sasa hapo ndio shetani anapatianga nafasi ya kuingia katika mtu. Maana haiwezekani mtu akae kanisani miaka 10 bado anatolewa mapepo, anapiga nduru. Haiwezekani mtu akuje kanisani ahudumu mpaka afike kiwango cha kuwa mhuduma, bado anapiga nduru, anatoa ulimi, anatolewa mapepo. Kwani mapepo inakuingilia wapi? Na wewe ni mtumishi wa Mungu, na wewe unatumika kanisani. Roho yako isipokuwa na utulivu, mind yako isipokuwa na utulivu, itakamatwa. Roho yako isipokuwa na utulivu kwamba unafanya kazi zako siku kadhaa na unatosheka na mapato ya hizo siku, zile hujapata unamshukuru Mungu kwa hivyo tu, unapumzika. Kisha unatenga siku yako ya kwenda ibada, kufanya service ya mtu wako wa ndani, kufanya service ya spirit yako. Haleluya. So utakuta mtu ana mambo mengi sana ya mwili, biashara, kazi, nini, lakini ana mambo machache sana ya kiroho. Kama injini yako imenoka, hakuna mahali gari itaenda. Na injini ya maisha yako ni roho yako. Spirit yako iko aje na Mungu? Spirit yako ina intact na Mungu? Maisha yako na Mungu yako sawa? Una muda wa kupatia mwili wako break ili urefresh, ili upumzike, uwe na utulivu wa kutohesabu pesa, kutowaza wateja, kutowaza madeni, kutoenda mahali popote. Unatulia tu ili upumzike. Haleluya, mtu wa Mungu. Nafikiria hii ni challenge sana. Watu wengi ambao wanafanya kazi zao, wale wamejiajiri kwa biashara, hawananga off. Na utakubaliana mimi, watu wengi ambao wamejiajiri hawana off. Na hata wale walikuwa wameajiriwa, walikuwa wanafanya kazi ya mshahara, alikuwa anapewa off Tuesday. Hiyo kazi ilipoisha akaanza biashara yake, hiyo off huwa hajipatii mwenyewe. Kwa nini Muhindi anakupatia off? Kwa nini ukiajiriwa na mzungu anakupatia off? Kwa nini companies zinawapea off? Unapewa off because they want to be productive. You cannot work 24 hours every day and remain productive. Hauwezi kuwa na matokeo sawa kila siku kwa kufanya kazi kila siku. Lazima kuna masaa. Na ndio maana Mungu kwa hekima yake ilipofika masaa ya watu kulala ama kupumzika, aliweka giza ili hata akuzuie kuona nje, ili hata akuzuie kutoka, ulale. Mungu aliweka giza tu makusudi. Kama hakungekuwa na giza siku na mchana, watu hata wangekuwa wanalala, mtu angekuwa anasinzia tu na kwa kazi, mtu angekuwa anasinzia tu na mchapa kazi. Mungu anataka uwe na afya nzuri, na afya yako ikiwa intact ndio unakuwa productive. Hallelujah, mtu wa Mungu. It is not how much you do, it is how much you get done. It is not the how much you do, it is how much you get done. Kitu ambacho umefanya kikawa na matokeo, sio vitu zenye umefanya, zile zina matokeo ndio zina mata, si zote zenye umefanya. Jambo la nne ambalo linafanya watu wengi wanakosa kupumzika ni greed. I want all. Kama unafanya biashara mahali kuna watu, unaona kama leo usipoenda umewaachia wateja wako. Unaona kama leo hutapata chochote. Unaona kama umepoteza 50,000. Unaona kama umepoteza 10,000. Are you aware that our country Our country Kenya inaingiza pesa kwa sababu ya tourism. And tourism si watu kuja kuona tu wanyama, wanakujaga kupumzika. Mtu anakuja kurefresh, ni director wa company Ulaya, mtu ni director wa office company, mtu ni manager, mtu ana famu zake, anawacha zile famu. Unampata ako Amboseli, ako kwa laptop tu, anaangalilia kazi kwa simu yake ama kwa laptop yake, na anakunywa juisi yake na anapumzika. Kenya inaingiza pesa. Nimeona Israel. Israel almost 20% ya economy yake ni tourism. Watu wanaenda kupumzika na kuona zile monument na sites, wanapumzika tu wakikaa, na nchi inaingiza pesa. Huwezi kutumia mwili wako kila siku na miaka 50 ijayo uwe na nguvu ya kutumika tena. Kuna magonjwa yamezalishwa na overworking, kuna magonjwa yamezalishwa na kutopumzika, kuna magonjwa yamezalishwa na mwili wako kuwa tired, is so tired kwamba huwezi kutoka tena, na hata ukitaka huwezi kutoka. Productivity yako inategemea health condition ya mwili wako. Haleluya! Productivity yako ya kiuchumi inategemea health condition yako. Unahitaji kujiangalia mwili wako, unahitaji kuwa na masaa ya kupumzika, unahitaji masaa ya kukaa tu, usiende kazi, roho yako itulie, mind yako itulie, kisha ndio ujitume uende ufanye kazi. Mtazamaji wangu, naongea mambo ambayo katika African setup ni ngumu sana. Watu wanafanya kazi, watu wanafanya kazi. Kama matokeo ya kazi yenye watu wanafanya ingekuwa sawa na ile nguvu wameweka ndani, basi watu wangekuwa mbali sana. Because in most cases labor does not equal to the salary you earn. The labor you do is not equal to the money you get. Na kama labor yako ingekuwa inatoshana na mshahara wako, basi ungekuwa umeachwa nyuma kimaendeleo, ungekuwa unaenda equal. Maisha yako ya pesa ingekuwa inafanana so na umri wako. Lakini leo unakuta labor does not equal to our income. Labor yako ni mingi na income yako ni kidogo. Ndio maana kuta mtu amefika level ya kuretire na ndiye anaenda kujenga nyumba, ndiye anaenda kufanya vitu kadhaa, kwa sababu labor alitumika sana, lakini matokeo yalikuwa madogo, hangeweza kufanya vitu fulani on time. Uwe na muda wa break. Mtazamaji wangu, ninaongea na wewe asubuhi ya leo, uwe na muda wa break, uwe na muda wa kupumzika. Hata wachungaji lazima uwe na muda wa kupumzika. Kuhubiri dakika 30, wasomi wanasema ni kama kubeba mzigo masaa 8, kufanya kazi ya kubeba mzigo masaa 8, kuhubiri 30 minutes. Unahitaji muda wa kubreak, uwe na familia yako, uwe na masaa yako ya kukaa hata peke yako tu, hakuna mtu, ya kujiwaza, ya kujiangalia, am I going anywhere? Je, kazi yenye nimefanya ina matokeo ya namna gani? Na kule nimetoka nimeachieve nini? Hapa nimefika, nimefikaje? Ni nini nahitaji kufanya ili kufanya bora? Kuna masaa ya meditation, kuna masaa ya self check, unajiangalia, am I okay? Watu wengi wana collapse wakienda hospitali, lungs zili collapse, mwili ilikataa. Na vitu hivi vilivyoanza alikuwa anafikiria ni uchovu wa kawaida. You cannot treat tiredness. Mtu wa Mungu, there is no medicine for fatigue. There isn't. Hakuna dawa ya uchovu, ni kupumzika. What doctors will give you inaitwa muscle relaxer, kufanya muscle zako zitulie tu, lakini sio dawa. Unahitaji muda wa kupumzika, itachangia sana wewe kuishi maisha marefu ambao ni mazuri na ya utulivu bila wasiwasi. Haleluya. Jambo la tano ambalo linafanya watu wengi wanakosa kupumzika ni the burden of life. Una watoto 7 na mshahara wako ni 20,000. Watoto 10 na una mshahara wa shilingi 15,000. Unapoangalia ule mzigo wa nyumbani, chakula ya watoto 10, rent shilingi 15,000 ama 10, mama bado anazaa, bills za nyumbani, stima na maji, na kamshahara ni kadogo, unasikia kama huwezi kupumzika. Hawa wanaweza kujustify kutopumzika kwao, lakini pamoja na hiyo unahitaji muda wa kurest. You cannot be effective at work with a worn out body, mind and spirit. You cannot, huwezi.
Huwezi kuwa effective, mtu wa Mungu. Watu wanasinziaga mchana kwa nini? Kusinzia is an indication of tiredness. Mtu amechoka, mind imechoka, ina communicate kwamba unafaa ulale. Saa 4 mtu ako kwa ofisi amelala. Saa 5 mtu ako kazini amelala. Hata kanisani unakuta Jumapili saa 5 watu wameanza kusinzia. Hao watu wanasinzia kanisani, wengi wao wanakujaga Sunday na wiki mzima hawako pumzika. Amefanya kazi 6 days. Jumapili akija kanisani, that's the only place he can sit and listen. And he's now listening when the body is tired. Amekaa kanisani, kuna utulivu, nyimbo nzuri, sifa nzuri, maabudu mazuri, mhubiri anahubiri vizuri, lakini mwili wako umechoka. Then kwa sababu mambo yanayotamkwa ni mazuri, yanasindikiza mind yake kulala. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot be effective at work. Huwezi kuwa na mguso kazini, mama, kama hunanga masaa. Funga kazi yako siku moja, ambia wateja sipatikani Friday. Uwe na masaa yako tu ya kukaa nyumbani. Haleluya. Ina afya mpaka kwa ndoa, ina afya mpaka kwa watoto. Unatokanga asubuhi watoto wamelala, unarudi watoto wamelala, unaondoka watoto wamelala, unarudi watoto wamelala. Kuna watoto kama watatu hawajajua baba yao, lakini anakuja saa 5 usiku, anaondokanga saa 10 kama watoto bado wamelala. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, afya yako ina matter kuliko pesa. Afya yako ina matter. It's very expensive ukianza kutibu mwili wako kwa sababu tu hukuwa na muda wa kupumzika. Niko naongea maneno haya kwa mtu ambaye anaweza kuamini kweli ya kwamba mwili wako ni kama engine, inahitaji masaa ya kutulia. Haleluya, mtu wa Mungu. Tumejipata katika mazingira haya tukataka kuombewa. Mambo mengine yanahitaji tu kuelewa. Tukapeleka uchovu uombewe, tukapeleka fatigue, mwili unauma kila mahali. Mtu wa Mungu, sijalala, mwili unaniuma, niombee. Na kwa sababu watumishi wa Mungu tunapenda maombi, tutaomba. Lakini shida ni magonjwa, ni uchovu. Baba, kuwa na muda wa kupumzika. Mama, tenga muda wa kupumzika. Ni kweli una mahitaji, lakini hautamaliza mahitaji haya yote. Hakuna nyumba katika dunia hii haina hitaji. Hata nyumba ya matajiri ina mapungufu yake, hata nyumba ya maskini ina mapungufu yake. Uwe na muda wa kusema it's enough now, can I have time to rest? Imetosha leo, wacha nipumzike. Wakati mwingine unafanya kazi masaa 8 unaondoka. Yale mengine unasema jamani, leo sitafanya kazi masaa yote, ninataka ni take break. Hata ukunywe juisi yako, hata ukunywe maji yako. Unakulianga kazini, unakunywa maji kazini, unakula kazini. Ukifika kwa nyumba hata umechoka, haujui kuenjoy chakula ambacho umepika mwenyewe. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, fatigue reduces your concentration. Mtu akichoka hata kuwa makini inaua umakini wako. Mnaweza ibiwa hata pesa kwa biashara, change tu juu ya kuchoka. Unapeana pesa, mtu anakupatia 1000, anataka change ya 200, unampatia 1500. Umechoka, unaanza kupoteza kwa sababu ya uchovu. Fatigue is a disease on its own. People who fear resting are always controlled by the fear of being poor. Watu ambao hawapumziki wanaelekezwa na roho ya kuogopa umaskini. Haukui tajiri kwa sababu unadharau umaskini. Hapana, unaweza kuwa tu maskini. Si lazima uwe ati unatoka mapema. Ni watu wangapi wanajituma mapema, warudi mapema na hawana chochote? Isiyo hiyo inaleta mali. Ni Mungu anainuaga watu. Zaburi 75 anasema nini? Psalm 74. Anasema promotion does not come from west or from west. Promotion comes from above. Ni Mungu anajiinuliaga watu. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Rest is an important part of a healthy lifestyle for all ages. It rejuvenates our body and mind, regulates your moods, and is linked to learning and memory functions. Mtu ambaye anatulia, ana improve sana memory yake. Roho ya kusahau sahau zingine ni kuchoka. Kusahau inaweza kusababishwa na aging. Mtu akianza kuzeeka ana develop forgetting, roho ya kusahau. Na pia kusahau inaweza kusababishwa na fatigue. Memory ya mtu inaenda inaenda ikishuka kwa sababu anafanya kazi. Moods. Mtu akiwa amechoka inaanzanga kuua mood ya mtu. Unajipata kila wakati wewe ni mtu wa hasira hasira tu, wewe ni mtu wa kugombana gombana tu. Hii inaonekana hata kwa wahubiri, kutetateta kwa madhabahu tu, kutukana tukana watu tu kanisani, kuongea tu vitu vya hasira hasira. Umechoka pastor, umechoka, unahitaji muda wa kupumzika. Unajipata kwa madhabahu, sadaka ya last week haikutosha kulipa bills, una madeni yako personal, haujalipia watoto wako school fees, unaenda kwa madhabahu kuhubiri, roho yako imechoka, mood yako inakontroliwa na uchovu, unahitaji muda wa kupumzika. Wale watu wako kwa kanisa yako ni watoto wako, wanataka uwabariki, wanataka uwapende, wanakuja kwako mioyo yao imevunjika vunjika, wanataka uwatamke baraka. Hawajakuja watupiwe mawe, hawajakuja kulaaniwa, hawajakuja kuitwa majina. Mioyo yao imekuja ikiwa tayari upande kwenye roho yao vitu vizuri, lakini wanakuja na mchungaji pia amechoka, amechoka, anadaiwa nyumba miezi mitatu, amejiwekelea vitu ambavyo hawezi. Sasa anasimama kwa madhabahu kuhubiri na roho yake imechoka. Utakuta mhubiri anatoa matusi kwa madhabahu, unashindwa huyu ametoka wapi? Amechoka, amechoka. Fatigue ina interfere na moods za mtu. Fatigue huwa interfere na moods za mtu. Mtumishi wa Mungu unapumzika, ndio. Wa mara nyingi tunachukulia jamii kuwa kiroho sana, kuwa kiroho sana. Mtu wa Mungu, kazi ya kuhubiri ni kazi ngumu, ni kazi ngumu mno. Lazima uwe na masaa ya kupumzika. Bure utajipata kanisani, baada ya kuhubiri ni matusi, baada ya kutamka baraka utajipata unaongea maneno hata washirika wanashangaa, huyu tumemkosea wapi? Maana umechoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe asubuhi ya leo. Kabla sijaomba, nisome andiko moja tu na Mungu atakubariki sana. Some kitabu cha Marko 6. Marko 6:31. Biblia inasema hivi, Marko 6:31. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu akiwa mwana wa Mungu. Maandiko yanasema akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na mtu, mukapumzike kidogo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Yesu peke yake anaambia wanafunzi, tokeni katikati, wahubiri. Kuna masaa ya kuacha kanisa yako upumzike. Ukiona mhubiri amefika kanisani na hasira, anaongea vitu vya uchungu, amechoka, unahitaji muda wa kupumzika. Ukienda kanisani uwe na mind ambayo imefocus kutamka maneno ya Mungu kwa roho za watu, kubariki watu, kunena neno la Mungu, kuongea vitu ambavyo vinaweza kurejuvenate mtu, vinaweza kuleta hope, vinaweza kupeana direction, vinaweza kuisha moyo wa mtu. Kuna mtu alienda ibada akakuta ni magombano tu, akashindwa, kwani hii imetoka? Mahubiri ni magombano, maneno ni magombano, maongeo ni kuogombana. Mtu alichoka. Yesu akawaambia, tokeni katikati ya watu wengi, kujeni mpumzike. Wakatoka katikati ya watu, Yesu na wanafunzi wakapumzika. Musa alikuwa anafanya kazi ya namna hii. Siku moja baba yake mkwe akamuita Jethro akamwambia, my son, hivi utakufa, wachague watu wa kusaidia kazi, viongozi, chukua, Mungu atachukua sehemu ya roho yako aweke juu yao ili wakusaidie kufanya kazi ya maamuzi. Ufanye kesi kubwa, kesi ndogo uachie wale wadogo. Utakapokuwa unazingatia maneno haya, mimi nakuahidi ya kwamba utaanza kuona improvement. Mama, utaona improvement. Baba, utaona improvement kwa kazi yako na matokeo yatakuwa makubwa kwa utukufu kwa jina la Yesu. Uwe na muda wa kupumzika. Baada ya kazi uwe na muda wako, jitengee off yako ya kupumzika na usiwe na mambo mengi. Uwe na masaa yako tu nyumbani ukipumzika, na utaanza kuona result kiuchumi, result kifedha na result kwa maisha yako. Mungu akubariki na kutende mema. Nimefurahi sana kushare na wewe message hii kwa mwezi karibu miwili. Mungu akutende mema. Jumapili wiki ijayo nitakuwa naanza somo lingine, na ninaomba tu ya kwamba Mungu akubariki. Ungependa kusupport vipindi vyangu, namba zetu tumekuwekea pale. Unaweza kutoa sadaka yako na dhabihu yako kwa kupenda, na Mungu anaenda kukubariki. Hebu tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa somo ambalo limekamilika leo. Nabariki watumishi wako ambao wamesikiliza na watumishi wako ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi hivi tangia siku ya kwanza. Uwabariki, neema yako iwafunike na wingu lako liwakalie. Ninakataa roho ya umaskini, haina uwezo juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki na baraka za mbinguni kwa jina takatifu la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Singependa kufunga ibada bila Hupatia mtu nafasi ya kuokoka. Umekuwa ukinitazama na hujaokoka, unasema mtu wa Mungu, I want to give Jesus my life. Yesu yuko karibu kurudi, mtu wa Mungu, na kuomba upatie Yesu maisha yako. Kama hujaokoka na umekuwa ukifuata somo hili, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa, ondoa jina lako kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Amen. Sasa umeokoka, mtu wa Mungu, unaweza kujiunga na kanisa nzuri na Mungu atakubariki. Hebu niombe ninapoondoka, pia kwa ajili ya mtu ambaye ananitazama na ni mgonjwa. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mtazamaji, ninaachilia uponyaji katika mwili wake. Nimeshika roho zote za magonjwa, ataki kiuchumi, ataki kiafya, roho za kutuma na kujituma, nazikemea, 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 nazikemea. Naachilia pesa zako, naachilia afya yako, naachilia uzima wako, naachilia baraka zako, naachilia ndoa yako kwa jina la Yesu. Nimekubariki. Amen. Mungu akubariki na akutende mema. Unaweza kutupata pia kwa platform zingine kama Facebook Peter Ratori. Unaweza kufuata ibada zangu kwa YouTube ukasubscribe Reverend Peter Ratori, Twitter Reverend Peter Ratori, na Mungu atakubariki sana. Kanisa leo la Shalom Bungoma, tuko Bungoma Town kama vile tumekuelekeza. Ninaomba nikukaribishe kesho Jumapili kwa ibada hapa kanisani. Usikose mtu wa Mungu, kama unatoka Bungoma au umesafiri kutoka Nairobi unaingia Bungoma Town, tuko Bungoma katikati ya mji. Piga ile namba tumekuwekea pale na nitakupatia direction, ama utakayepokea simu atakupatia direction. Uje katika ibada zetu ambazo ni ibada za miujiza, ibada za sifa, ibada za utukufu kwa Mungu. Usikose Jumapili hii, uwe mgeni wangu. Mungu akubariki mpaka atakapoonana tena. Shalom and God bless you.